Na mama kuomba nafasi, basi tujue kwamba wanakwenda kufanya kazi yetu ya taifa, kulea taifa letu, kulea vijana wetu, kuongoza maadili yetu. Kwa hivyo si vyengine, si vyovyote vile, ila ni kwamba wanafanya kazi ambayo itastawisha taifa. Kwa hivyo wanawake bado mujitokeze katika nafasi mbalimbali. Ikiwa uchaguzi huu umepita, lakini chaguzi zinakuja. Tumuombe Mungu atuweke nafasi mbalimbali zikitokea, basi msiwe nyuma.
Kama wewe ina maana una wasiwasi, mwache agombanie, lakini akitoka kama kashapata akaenda bungeni. Kwani mzee akaenda bungeni peke yake?
Fuatane.
Aenda nani? Waenda naye pamoja, kenda wawakilishi, waenda naye pamoja, au sio? Si utaambiwa hii jamaa na wivu, mwambie waache waseme, lakini wewe unajua nini unachokifanya.
Abiria chunga mzigo wake. Abiria chunga mzigo wake.
Lakini hata hiyo kwamba tunajua kwamba hatuwezi tukaifanya kwa vile kwa tunaaminiana, kwa sababu kwamba mtu tunaaminiana, mtu anaondoka anakwenda popote pale, anaamini na amani ya mtu na uaminifu wa mtu kwa mke au mume anao yeye mwenyewe.
Au kushakuwa waziri au kushakuwa mwakilishi, sawa eh? Sasa ushungi kama huo hutaki tena, kanga hiyo huitaki tena, sawa eh? Baibui kama hilo hulitaki tena, sawa eh? Wataka kitandio chako kile cha hapa tu cha wallahi, sawa eh? Cha nini? Cha wallahi, maana kile cha wallahi cha hapa tu, sawa eh? Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba wanawake mnakengeuka maadili.
Na kwa kweli sikufuatilia kwa kina, lakini nilisikia kwamba kwa nini mwanamme anaoa wanawake wanne, ameruhusiwa mwanamke kwa mmoja, wataka usawa huo. Kwa nini katika mirathi iko hivi mwanamme anapata zaidi, wataka usawa huo? Kwa sababu nitakasema kuna vita baina ya Waislamu na makafiri, wanataka kila kitu tuweko sawa. Sisi dini yetu imetuwekea namna gani mwanamke mwongozi. Hawa tayari wameshapata uongozi, hawa uongozi wanao, kazi kubwa wanayo, tutaongezea majukumu, itakuwa hawawezi. Hawa majukumu washapewa zamani, Mwenyezi Mungu ashagawa majukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba, kanaumba mitume wake wingi sana. Je, kuna mtume mwanamke? Lakini tukisema kwamba twataka tushindanishe wanawake nao wawe sawa na wanaume, hapa tuharibikiwa kiudini. Na wewe tu mashirika mataifa magharibi wanalipigia vita hili, wanalipigia mbio ili na sisi tuharibikiwe. Kwa hivyo mashehe wetu wakubwa wakubwa, jamii ya Waislamu imekuwa mzuri sana, kwa sababu leo shekhe katika mada hii ilikuja katika misikiti yetu Ijumaa, hutuba hii, na ilielezea kwamba wanawake wana kipeo chao cha nafasi ya uongozi. Kwa hiyo jamani, tujitayarisheni hawa mwanamama hawa, tukisema tuwape nafasi walizokuwa hastaki za juu watazidi changanyikiwa, kwa sababu tayari wao washakuwa na uongozi wao waliotolewa na Mwenyezi Mungu. Mwanamama ana majukumu tele. Mwanamama ana hali yake ya kitofauti pekee, ndio Mwenyezi Mungu akamweka chini ya mwanamme. Hawa lazima mtakavyoweka, lazima uongozi wa juu aweke mwanamme, halafu chini aje mwanamke. Hivyo ndio dini inavyotuelekeza. Kwa hiyo jamani, tusije tukafanya hivi tukashughulikia mashirika magharibi yakatupelekesha tukaja tukakiuka nje ya mila zetu za Kiislamu. Waislamu lazima mwanamme aweko mbele, mwanamke aweko nyuma. Na ndio maana hapo patakwenda vizuri, patakuwa hata historia uliotoa Bwana Mtume kwamba aliletewa Bibi Khadija pale akampliza akamfanya nini, ndiyo kwa sababu tayari sifa mwanamke amplizi mwanamme pale aweze kufanikisha vizuri, amwelekeze.